Umemuoa mwanamke wako au ni hawala yako, mmependana, mnaishi pamoja, mkahitilafiana, una sababu ya kutafuta visu, unamchoma mwenzako, unamuua? Kweli unamtoa roho kwa sababu tu. Hebu Watanzania wenzetu tufike mahala tubadilike sana. Huu ni ujinga sijawahi kuona duniani. Wewe kama mwanamke umeona amekuzengua, si unaachana naye, sio? Wewe mwanamume ukiona amekuzengua, si unaachana naye? Maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa shida tunapata sasa hivi, mnasema mauaji mengi, mauaji mengi ni hayo hayo. Lakini na wakina dada pia uangalie na mwanamume gani unakaa naye.
Asante.
Au sio kila mwanamume ni mwanamume bora, sio? Kuna wanaume wengine mizigo, sio? Lakini pia wanawake wengine mizigo, au sio?
Mizigo ndio.
Bodaboda nyinyi ndio hazina ya kesho, kesho kutwa wa Tanzania. Na ndio vijana tunawategemea. Sisi umri unakwenda. Lakini vijana bodaboda mnakufa sana kwa sababu ya ajali. Mnakufa sana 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 kwa ajili ya ajali. Ukienda Muhimbili vijana wetu wengi wanakufa. Lakini mbaya zaidi tunaambia jamani, siku zote vaeni kofia ngumu. Hiyo nayo mpaka mnagombana na polisi. Wakati maisha ni ya kwako na familia yako. Ninajua hii kazi ina heshima sana. Watu mpaka wana degree zao wanafanya hii kazi. Kwa hiyo ni lazima tuwaheshimu kwa sababu ni Watanzania wenzetu na mnapata riziki yenu, sio? Lakini mkifa nyinyi, sisi wazee tutabaki na kitu gani? Kwa hiyo jamani, wakati mwingine swala la utii wa sheria bila shuruti ni la msingi. Hamna sababu ya kugombana na polisi wenu. Sawa sawa. Dar es Salaam kidogo vibaka wanatusumbua, Panya Road ni vijana wadogo. Sasa wale vijana nao hata kushughulika nao unakwenda nao ni watoto wadogo wale. Wengi unakuta ni maadili, kukosa wazazi, wengine hawana wazazi wao, wanajiingiza kwenye mambo ya hovyo hovyo. Lakini tunajaribu kuna kuwarudisha waweze kuwa Tanzania sahihi. Lakini huwa nasema siku zote ndugu zangu, na nyinyi mna sasa mtakuwa wengine mnaoa, mwingine mnataka kuoa, ujitahidi sana kuzaa watoto ambao wanaweza kuwasaidia wale watoto.
Asante.
Kuna sababu ya kuwa na watoto wengi ambao huwezi kuwasomesha, mwisho wa siku wanakuwa hawezi kusaidia Watanzania. Leo tumeona live, sio? Hebu tujipigie makofi. Habari ya mapambano.